Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo abatogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Unakaa na kijana unamuuliza, kijana mbona? Kwa sababu katika psychology wanasema mtu mnara wake kuishiwa nguvu mpaka kulala usifanye kazi angalau kuanzia miaka 60. Ndio inakusudiwa kwamba mtu akifikisha miaka 60 ndio uwezo wake wa nguvu za ndoa utaanza kupungua. Na ndoa ataanza kushauriwa aende kwa muone daktari amwandikie dawa zitakazomsaidia kuinua inua. Kijana mdogo miaka 20 na tayari mtambo chini. Na huyu mwanamke anakusubiri muishi naye mpaka siku mtakapokuwa mnatimiza miaka 90 ya ndoa. Hii miaka yote kama miaka 20 na kitu tu tayari hauna kitu. Hii miaka 50 iliyobakia ya ndoa inayokuja huku mbele, mtakuwa mnafanya nini huko ndani? Pambio tu, twende kwa Yesu mimi nawe. Mnatoka wimbo mmoja mpaka ukishamaliza tuingie wapi? Aniongoza popote, mpaka usingizi utakapowachukua. Maana mtambo hauna kitu. Moja ya sababu kubwa ya ndoa nyingi leo hivi ninavyozungumza, hawana uwezo katika nguvu za ndoa kujichua. Kujichua ni sumu. Inakupa raha wakati wa kukifanya kile kitendo, unajisikia raha, lakini hujui athari zake behind zilivyo kubwa. Wako vijana wanakijichua ili upate steam kubwa zaidi, chukua maji ya moto wanamwagia kule kwenye yale manini yanakaa kwenye matray kule madukani, mayai, mwagia kwenye yale mayai, maji ya moto kabisa. Sasa unapomwagia maji ya moto unaenda unapata, unachemsha yale mayai, yanachemka. Na kweli haraka unaona kiungo kinasimama haraka, unasikia ile hamu ya haraka. Lakini umekaanga mayai yako kwa moto wako mwenyewe. Kweli kabisa. Kila siku ukirudi unachemsha maji ya moto. Unachukua kitambaa kina maji ya moto na mwagia, tuweka kwenye yale mayai, mwagia maji ya moto moto, kweli unasikia mwili umesisimka. Lakini mayai hayo hayo utayahitaji kwa ajili ya watoto wakati ukifika. Ndio maana leo kuna wengine wakati mwingine tunaenda mama hapati mtoto, anaenda anapimwa, yuko sawa, mirija iko sawa, uzazi kiko sawa, kila kitu kiko sawa. Na wanaume hawaendagi kupima, wanaamini matatizo ya uzazi ni ya mwanamke tu. Kumbe wengine walikuwa washachoma mayai yao zamani. Kaoa, mayai hayana kitu. Mayai hayawezi kuzalisha kitu. Sababu ya kujichua. Wapo ambao wanajichua kwa sabuni. Nashangaa tu sabuni zinaisha. Jamani, mbona hata sijaona mtu amefua? Vijana mnaokaa na mama zenu. Mama kila siku analalamika, jamani, sabuni nimenunua jana, wewe si umenunua sabuni juzi tu jana hapa, jamani hata sijafua nguo. Sabuni imeenda wapi? Hamna nguo imefuliwa, hakuna vyombo vimeoshwa. Yaani jamani, kuoga tu ndio sabuni umemaliza. Kijana anatoka na taulo amemaliza kuoga na sabuni hamna. Mama anashindwa kuelewa, uliingia kuoga na kipande kizima cha sabuni. Unatoka kuoga na kamchelema kale kadogo hivi. Hii sabuni imefanya nini? Au oh maza, unajua samani ni nini? Nilipokuwa nimeingia kuoga vile, kumbe sabuni yenyewe itumbukia kwenye maji nikaisahau mule, sasa ndo Ndio hivyo tena imeshaisha. Kumbe hamna cha maji hapo. Kijana alikuwa anajichua. Na ndio maana hata kwenye nyumba za kupanga huko vijana wakiingia bafuni, zile nyumba za kushia choo, mpaka ugomvi kwa wapangaji. Jamani Geoffrey anafanya nini huko? Jamani Geoffrey mbona hutoki? Ah, jamani mimi najisugua, jamani msiniharakishe. Kumbe sio kujisugua magamba. Kijana yuko busy. Anachukua kwanza mwanamke huyu fulani, picha fulani anaileta, anaenda naye kidogo, anaiacha, anatafuta mwanamke mwingine tena analeta, anaenjoy kidogo, anaiacha. Na pale nje kuna kitabu nimeandika kabisa, naomba ukasome. George, umekuja na vitabu hivi? Kuna kitabu nimeandika pale kinaitwa Athari za kujichua na kuangalia picha za ngono. Kitabu kabisa nimeandika, na pia nimeandika njia za kukusaidia wewe ambaye unataka kupona au kumsaidia mtu ambaye anataka kupona, ili sabuni ziendelee kubaki kufanya kazi ya kufulia nguo. Wapo wanaojichua kwa kutumia mafuta. Akikosa sabuni basi mafuta. Hayo mafuta. Na sio chooni tu, hata chumbani amejifungia kule na vimafuta vyake. Hivyo hivyo. Unaenda unatafuta mafuta ya kupaka kila siku, kakopo kananunuliwa, hakakai wiki kameisha. Jamani, mbona mnajisilibaje hayo mafuta? Wanaume hawapakagi mafuta. Yanafanya kazi. Sasa hivi wapo wanaume wanaotumia magodoro. Magodoro. Ukiwa unakaa na vijana nyumbani, wazazi mnaonisikiliza, mkiwa mnakaa na vijana nyumbani, chunguzeni yale magodoro, yametoboka au hayajatoboka. Ukikuta tu godoro limetoboka mahali kuna katundu hivi, ujue mke wa mtu huyo. Huyo mke wa mtu kabla hajalala kuna kitu huwa kinapitishwa kwenye hilo tundu la godoro. Vijana, laana gani hiyo? Siku hiyo mpaka magodoro yataletwa kutoa ushuhuda mbele ya kiti cha enzi. Unaliona godoro hilo, unashangaa godoro limefikaje mbinguni tena huku, kumbe limeleta ushahidi. Unaulizwa, kijana, unaliona godoro hili? Unalifahamu? Una neno lolote la kusema? Una mahusiano yoyote kuna hili godoro? Na kwa sababu utakuwa mbele za Mungu huwezi kuongopa. Utasema tu kwa kweli ndo alikuwa mke mbadala nilipokuwa nalemewa. Wapo wanaotumia vitu mbalimbali, kwa hasa kwa wadada, kalamu hizi biki zitatoa hesabu. Wako wadada biki, simuone tu anatembea na biki biki hapa, nasema ni msomi. Sio usomi. Kuna wengine ile biki ni mume wa mtu. Ikifika wakati ule anaachama, biki inaenda mahali pake. Karoti, wadada, unaona mdada busy ananunua karoti. Sasa dada huyo anapenda afya, matunda matunda. Tena anamwambia sasa Asma, wewe nani Asma? Nipe ile kubwa kubwa ile. Anataka ile kubwa kubwa. Mbona mwenzako ana mahesabu yake, ile kubwa kubwa sio kwa ajili ya kwenda kulikata. Unaona hiyo badala ya kupeka jikoni anaweka kwenye pochi. Ha? Sasa mbona karoti unaweka kwenye pochi badala ya kuweka jikoni? Mume huyo. Mume. Na kuna wengine ambao hawatakagi vidogo vidogo vikaroti, unaona karoti yaka tu kapeni. Tango. Maana mtu anaenda anunua matango, mtu ile bigi bigi ile, tango kama mkono. Hilo hilo. Na unashangaa ile tango kubwa mbona halijawahi kukatwa likaliwa, liko wapi? Kabla alishakula juu kwa juu huko. Kumbe liko kwenye pochi. Wadada pia wanajichua kwa kutumia matango, makaroti, miwa. Hadi miwa. Jamani wadada. Wadada Mungu anawaona. Ndizi. Mpaka ndizi inakatikia huko naitafuta haitoki. Shapotelea na kupotelea huko.
Kujichua. Kwa hiyo vijana wanapofikia umri wa kuoa na kuolewa, viungo vyao vya siri na viungo vyao vya uzazi tayari vinakuwa vimeshapoteza uwezo wake na kuanza kuleta matatizo makubwa katika ndoa zao na kuliongeza tatizo la usaliti. Sababu binti ndo kwanza mbichi kaolewa, muoaji mwenyewe ndo huyo alishatumika ujana wake wote katumika, anaingia kwenye ndoa debe tupu, debe tupu. Binti mmoja aliniambia tu nilifanya mara hii moja tu katika wiki ya kwanza ya ndoa, ilikuwa ni mara moja tu, na baada ya hapo leo mwaka wa 7, miaka 7, binti mbichi hajaguswa. Na binti alijitunza akaambiwa subiri wakati wako ukifika. Yani sasa na siku hiyo ndo alikuwa na machungu yote. Sema sasa mtu aliyekuwa anamsubiri ndio huyo kashapatikana. Tukifika kwenye uwanja wa kazi, kwa kweli itakuwa kazi kweli kweli. Kufika pale kijana hana kitu. Hana kitu. Yaani mtatumia masaa kukaamsha. Hakasikii, maana hata masikio yameziba. Hakaoni, maana hata lile jicho moja limeziba. Binti ana miaka sasa kwenye ndoa, mume anaye, usafiri wanao, wakikaa kwenye gari wanaongozana wanaenda kanisani, utawapenda. Ukiwakuta wanazunguka zunguka kwenye mall pale, utawapenda. Lakini wakirudi ndani hamna kitu. Sasa binti anamng'ang'ania kijana, bwana mimi nataka mtoto, bwana mimi nataka huduma, sasa inakuwaje? Tumsubiri bwana, tumsubiri. Mnamsubiri bwana wapi? Wakati mfumo uliharibu mwenyewe. Majuto. Kwa hiyo vijana mnaojichua, hata kama unasikia kuna karaa fulani, lakini ujue unaharibu mfumo wa maisha. Kuna ndoa ya mtu unaiharibu. Utafika wakati umeoa, huduma zinahitajika, hautaweza kutoa huduma kwa sababu mtambo haufanyi kazi. Umeutumikisha, ume overpower, overused. Na kadri unavyozidi kujichua, nimeandika kwenye kitabu cha Athari, utaona maelezo hayo, mishipa inasinyaa. Kadri unavyozidi kujichua, mishipa ambayo ndio inasimamisha ule mnara inaenda ikishrink, ikishinyaa. Na kwa sababu kile kiungo Mungu alivyokiumba hakukiumbia mazingira ya kusuguliwa na mkono. Mkono ni mgumu kwa kile kiungo. Kile kiungo kina nyama laini sana. Ndio nyama laini kuliko nyama nyingine yote kwenye mwili wako, kile kiungo. Kwa hiyo vimishipa vilivyoko juu ya ile nyama pale ni tumishipa fulani twembamba twembamba ambacho tunaweza tukaamshwa kwa kutumia sehemu tu ya mke na sio mkono. Sasa unapopaka sabuni na kupeleka kwenye kile kiungo na kuanza kukilazimisha kwamba ndio mke mwenyewe unamsubiria ndio huyo. Wengine wa mikono yenu magumu, wengine ni mafundi gereji hapa mmezoea kushika mavyuma, wengine ni mafundi wa maujenzi mmezoea kubeba mimawe, mitofali, mikokoto. Kuna wanaume wengine ukikutana nao hata kanisani hapa kuambia Bwana Yesu asifiwe mpaka unatoa mkono hivi unafanya na hivi. Jamani, ndio Bwana asifiwe gani mpaka vidole mishipa inauma? Sasa hiyo Bwana asifiwe tu. Sasa ndo akikashika kale kajamaa na akakakunja na akaanza kukasugua, mishipa itashinyaa, na ile mishipa ikisinyaa inapunguza kiwa urefu na ukubwa wa kile kiungo. Ndio maana Vijana wengi wanaojichua kadri siku zinavyozidi kuendelea kanazidi kuwa kadogo. Kanazidi kuwa kadogo.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Usebo mwaba tugero ba muntu ba Dar es Salaam mu nhwani. Twakukaribisha karibu no Mwanza mwenu mu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.